Hello, hello, hello. Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kwa jina la Yesu. Imekuwa ni muda sasa hatujapata wakati wa kurekodi video yoyote ambayo tumekuwa tukifanya katika mfululizo uliopita. Nadhani nakumbuka mpaka mwaka jana mwezi wa 10 tuliweza kuweka video ya mwisho YouTube kwa wale watazamaji au wanaotufuatilia kupitia YouTube. Mungu awabariki sana na kushukuru sana kwa kuweza kutenga muda wako kusikiliza. Pia siku ya leo ninalo neno kwa ajili yako, lakini pia ninao fundisho ambalo hilo neno ni fundisho kwa ambalo naamini litakubariki na litakuchochea katika kuishi katika hizi siku za mwisho ambazo tuko nazo. Amen. Na naitwa Amani Mapamba kwa ambaye ni mara ya kwanza kunisikiliza. Ninasikia ni neema sana ya Mungu. I'm very grateful to have an opportunity to share, kuweza kuzungumza. Kwa hiyo nachukulia ni jambo serious sana. Labda naweza nikasema Revival Missions Outreach tumekuwa tuki upload videos, na sababu kubwa ya mwaka jana, hususan mwaka jana mwishoni ya kusimamisha uploading ya videos ni kwa sababu ya huduma ilikuwa ina mambo mengi ambayo ilikuwa inahitaji kusafiri sana na majukumu mengine pia yakaongezeka hapo nje ya huduma ambayo yakafanya iwe ni ngumu kuwepo studio sana sana, lakini ni kwa sababu ya huduma. Kulikuwa na mikutano kadhaa ya Injili, kuna mikutano Kigoma, kuna mikutano Dar es Salaam miwili, Kigoma mmoja, lakini pia Mkuranga pia tumekuwa Kisarawe, wilaya Kisarawe tumekuwa na mkutano, na Mkuranga pia tumekuwa na mkutano. Yes, hallelujah. Ya, na Mkuranga pia tumekuwa na mkutano. Kwa hiyo katika miezi michache tumekuwa na mikutano kama mitano hivi ya Injili. Namshukuru Mungu sana. I've seen God in a mighty, mighty way. Nimemwona Mungu sana. Naweza nikasema shuhuda chache za huko nilipokuwa kwenye mkutano. Nimemwona Mungu sana kwenye mikutano. Nakumbuka, kwa nianze mkutano mmoja mmoja. Naweza nikaanza na mkutano ambao tulikuwa nao hapo Kisarawe. Ni kanisa dogo sana, kuna kanisa moja tu kwenye hilo eneo hapo Kisarawe, sio Kisarawe mjini, ni ndani kidogo. Kwa hiyo tulipokuwa pale tukawa tumeandaa mkutano, ni kanisa pekee ambalo liko pale, hamna kanisa lingine kwenye hicho kijiji. Kwa hiyo tukafanya mkutano pale wa Injili. Ilikuwa ni mkutano mgumu sana, lakini tumemwona Mungu akibadilisha maisha ya watu pale. Kanisa pia limetiwa sana moyo, limetiwa sana nguvu. Tumefanya mikutano miwili mwaka huu kwenye kile kijiji. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya huduma ya pale, lakini pia tukawa na huduma nyingine Mbezi, hapo Mbezi kwa kushirikiana na kanisa la Gospel and Healing Church hapo kwa Pastor Joshua, tukawa na mkutano hapo. Mungu ameonekana pia sana. It was a tough time, kulikuwa ni kipindi ambacho mvua pia zinataka kunyesha, lakini pia mkutano unahitaji maandalizi mengi, maombi, finances na mambo mengine, neema Mungu, lakini natosha. Tukawa na mkutano mzuri hapo. Tukawa na mkutano mwingine Kigoma, kijiji kinaitwa Mkigo. Kwa na mkutano hapo. Miaka ya zamani nimekuwa nikifanya mikutano hapo Mkigo, lakini kwa neema ya Mungu nimerudi tena mwaka huu. Nimemwona Mungu sana hapo Mkigo. Bwana amekuwa akiponya watu na kufungua kwa neema yake na kuokoa, lakini pia kusababisha uamsho kwenye kanisa, kwa sababu napokuwa nimeenda mikoani kufanya mkutano, mara nyingi nyakati za asubuhi tunakuwa na semina ndani ambayo pia inakuwa ni chachu kubwa sana ya uamsho. Lakini pia tumeona sio tu watu ambao hawajaokoka wakifunguliwa, tumeona pia hata watu ambao wameokoka wakifunguliwa na Bwana, na unafurahi sana unapoona kanisa linahudumiwa. Na specifically nakumbuka binti mmoja, babake alimleta binti mmoja na mdogo wake, babao aliwaleta pamoja na mtumishi mwingine, kwamba hawa watoto wana tatizo la kukimbilia vichakani kujificha. Ilikuwa ni nitatoa labda huo ushuhuda mmoja tu, kuna shuhuda nyingi, muda unitoshi kuanzia nilipokuwa Kisarawe mpaka mkutano wa mwisho, labda nitatoa shuhuda moja mbili. Kwa hiyo nilipokuwa huko ameletwa pale, unamuuliza Mungu, Bwana, what's this? Nini kinaendelea hapa? Na unakuwa kama mtu ambaye unasikia Moyo au huruma ya kuwahudumia watu, natamani kila unayekutana naye upate suluhisho. Of course sio wakati wote unapata suluhisho, yumkini mengine anajua Mungu na tutayajua tukifika mbinguni. Kwa hiyo amesogea pale yule mtoto baada ya nikaanza kuwaombea. Wapo tu kimya, nikamchukua mtoto yule mdogo pembeni kwa sababu moja au nyingine sikuweza kuanza kuzungumza na yule dada mkubwa. Alitoka kidogo, alikuwa nje kidogo. Kwa hiyo nikamchukua yule mdogo, nikaanza kumuuliza, nikamwombea, nikaanza kumuuliza maswali mawili matatu. Kumbe yule mtoto akiwa amelala usiku huwa anachukuliwa anapelekwa polini, na anachukuliwa anapelekwa polini, na akiwepo huko polini wanamlaza huko. Kwa ile spirit ya polini ya kukaa porini inakuwa kama inamvuta vile. Kwa siku zingine mchana anakimbia kabisa anaenda kukaa porini moja kwa moja. Kwa hiyo tukamwombea pale, tukamwombea kumfungua, na alikuwa na uwezo wa kuona kwenye ulimwengu wa roho, anakuambia ninawaona watu na vitu kama hivi. Basically ni kama alikuwa anataka dehumanize ili wamfundishe vitu vya kichawi. Kwa hiyo baada ya kumfanyia deliverance akafunguliwa, ule ulimwengu wa roho alikuwa anauona ukakata, and he became smart again. Na baadaye nikamwambia wamlete dada yao. Sasa dada yao, hii ni kesi ya kwanza. Hii ya huyu mtoto kama huyu nimekutana nazo kesi za namna hiyo, lakini huyu mtoto ilikuwa ni mara ya kwanza kwamba akilala usiku huyu binti anachukuliwa anapeleka kwenye poli na vijana fulani wanakuja wanamchukua, na anawafahamu hao vijana, wanamchukua wanampeleka polini, afu wakimpeleka polini wanalala naye. You can imagine a group of young boys are sleeping with this girl. Wanalala naye huko polini, wanamfanya vibaya. Alafu sio kwamba watu hawafahamu, katika ulimwengu wa mwili anakutana nao mtaani, anakutana nao, lakini unajua vitu vya ulimwengu wa roho vikifanyika vitu katika ulimwengu wa roho, mtu anakuwa akiwa captured, anakuwa hana uwezo wa kuvidiscuss au kuvizungumza kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kwa sababu tayari mind yake inakuwa ipo captured ya kujiona yeye ni slave kwa hao watu. Na ilikuwa ni vigumu sana kushare kwa sababu wazazi wake walikuwa wanaona huyu mtoto amekuwa na kiburi siku hizi, hapendi shule, sijui ya nini, hafanyi nini. Lakini kumbe shetani anamtesa katika ulimwengu wa roho, na akimtesa katika ulimwengu wa roho anaona sasa kila kitu hakina maana huko duniani. So ilikuwa ni wakati mgumu sana mpaka kupata kujua tatizo lilikuwa ni nini. Nikaanza kumwombea. Baada ya kumwombea nikamuuliza baadhi ya maswali kulingana na Roho wa Mungu alivyokuwa ananiongoza, and nikapata kujua hiyo, tukamwombea and she got delivered. Hallelujah, utukufu kwa Bwana. Sijaongelea watu walioponywa, sijaongelea watu ambao walikuwa wana matatizo mbalimbali ambayo Mungu amewafungua pia. It was just amazing. Lakini pia tulikuwa na mkutano mwingine wa MGPA. MGPA ni fellowship, let me say a group of watu ambao walikuwa wameokoka kama kanisa ya Kipentekoste UDSM. Kwa hiyo walikuwa wameandaa mkutano na mimi ni member mmoja wapo hapo Mkuranga. We had a powerful crusade. Tumemwona Mungu sana. Siwezi kuelezea shuhuda mbalimbali ambazo tumeziona hapo, it's a lot. Tumemwona Bwana sana, lakini pia kanisa langu lilikuwa limeandaa mkutano, haleluya, na mimi nilikuwa ni mmoja wa wahubiri pia. Kwa hiyo tukawa na mkutano hapo pia. So I thank God for my church as well. Nachotaka kusema tu ni kwamba katika ratiba zote hizo na huo ugumu, ikawa ni vigumu kuja kuwa na wakati wa kurekodi vipindi, lakini naweza nikasema kwamba so far so good. And this year we are believing God for great and mightier things. Tunaamini Mungu kwa mambo makubwa na makubwa zaidi katika mwaka huu. We believe vipindi vitakuwa constant, kila wiki tutakuwa na vipindi vinakuwa uploaded, lakini yumkini tu sio kipindi kimoja, yumkini ni zaidi ya kipindi kimoja kila wiki. So get yourself subscribed. Subscribe kwenye channel Revival Missions Outreach. Utakutana na a very powerful and uplifting teachings, mafundisho ya kukuinua, lakini pia tutakuwa na shuhuda za watu mbalimbali ambao tutakuwa tukihojiana nao. Nitakuwa nikiwakaribisha watu mbalimbali ambao nina uhakika wa namna ambayo wametembea na Mungu. Kwa mfano, mwaka jana tumekuwa na Pastor Steven Mhayaya ambaye amekuwa powerful akishare kuhusu ulimwengu wa roho. Nadhani mmemsikia mara nyingi akizungumza katika series mbalimbali ambazo tumekuwa nazo na imekuwa ya baraka sana. So this year it's going to be more. Na by the way, Natarajia kumkaribisha hivi karibuni amalize series kwa sababu alikuwa amebakiwa na episode moja ya Malaika. Kwa hiyo tutakuwa na muda, tutakuwa na episode moja kwa ajili ya kumalizia, lakini tutakuwa na wakati wa episodes za watu wengine mbalimbali ambao watakuwa wakija kutoa shuhuda na sio tu kutoa shuhuda, lakini pia na mafundisho ya neno la Mungu, lakini pia tutakuwa napata wakati mwingine pia wa kuomba. And I just believe God for a lot, a lot, a lot. This is the year the Lord has made, and we shall rejoice and be glad in it. Hallelujah. Yes. Lakini pia regarding maisha yangu, namshukuru Mungu na familia, nimeoa na mke na mtoto mmoja na kazi ya Mungu inaendelea. Hallelujah. Baada ya introduction ndefu ya Revival Missions Outreach, labda nimalizie kusema we are also expecting, tunatarajia tutakuwa na mikutano mbalimbali ambayo tunaamini Mungu ameiweka mioyoni mwetu. Tutakuwa na mikutano mbalimbali ya Injili mwaka huu. Sitatoa tarehe bado wakati utakaofuata, lakini baada ya vipindi kadhaa tutakuwa tumepata muda wa kuseto ratiba vizuri ya mwaka huu, na sababu kubwa ni kwa sababu tunatamani Roho wa Mungu atusaidie kwenye kutengeneza ratiba. Mimi huwa natamani nitengeneze ratiba mapema, lakini nakuta kuna wakati najaribu kutengeneza ratiba lakini nakuta nazuiwa kutengeneza ratiba. Nimekuwa nikiombea mwishoni mwaka jana, nikiombea mwaka huu na mambo yatakavyokuwa, lakini nakuta unashindwa kutengeneza ratiba kwa sababu kuna vitu sometimes huwezi ukarun na deadline kwamba tarehe moja napoianza niwe na ratiba ya huduma. Sometimes things don't work like that. Vitu havifanyiki hivyo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaiacha ratiba ya kimungu iwe, lakini naamini Mungu atatupa go ahead ya kutupa ratiba ya utumishi ya mwaka huu. Lakini pia tunamtarajia Mungu kuona uamsho mkubwa unatokea na impact kubwa inatokea kwenye mwili wa Kristo, kwa sababu hii kazi sio ya dini, hii kazi sio ya dhehebu, hii kazi ni ya ufalme wa Mungu, na tunatarajia kumwona Mungu. Hallelujah, hallelujah, amen. Matukio mengi sana yametokea. Matukio mengi sana yametokea. Starting to speak about this word of today, kuanza kuzungumzia neno la leo. Matukio mengi sana yametokea katika ulimwengu na yanaendelea kutokea. Unajiuliza matukio haya yote yana maana gani? Vita zinaibuka, unapoona injustice, kukosekana kwa haki. Of course hivi vitu vimekuwepo tangu miaka yote, lakini kuna vitu ambavyo vinatokea sasa hivi kwa speed kubwa sana, na nimekuwa nikizungumzia mara nyingi habari za siku za mwisho, na leo nitazungumzia tena kwa sababu ni vizuri kusisitiza na kusisitiza kuhusu habari ya siku za mwisho ili ingie kwenye akili ya watu kwamba tunaishi katika siku za mwisho. These days we are living it in, hizi siku tunazoziishi sasa hivi sio siku za kawaida, hizi ni siku za mwisho. Kwa hiyo kwa sababu tunaishi katika siku za mwisho, inabidi kujiandaa kuishi katika siku za mwisho, au kuishi accordingly, kuishi sawa sawa na nyakati tulizonazo. Huu sio wakati wa kucheza, huu sio wakati wa Waswahili wanasema sio wakati wa kuchukulia poa. Ni wakati wa siku za mwisho. Jana usiku wakati naomba, nilikuwa nasikiliza wimbo mmoja ameimba Ron Kenoly, sijui kama ndio mtunzi au pia ni naye aliimba kutoka kwa mtu mwingine. Unasema God, I will not trade you for silver and gold. Oh God, I will not trade you for anything, even things unknown. I cannot trade you, God. So hizi ni siku ambazo ni delicate. Moyo wako unabidi uwe tayari umeuzwa kwa Mungu 100% kwamba hautamwacha Yesu kwa sababu yoyote ile au kwa sababu ya mtu yeyote yule. There is no space. There is no, yani hakuna space ya kuachana na Mungu. It is with God to eternity. Ni pamoja na Mungu mpaka umilele. There is no reason whatsoever ya kumwacha Mungu. Na sio tu kumwacha Mungu, there is no reason whatsoever ya kupoa. Yaani anasema mimi maisha yangu, I have given my life to Jesus. Nimempa Yesu maisha yangu. It is ni mimi na Yesu mpaka milele. Hallelujah. Kwa hiyo hiyo mentality inabidi ikae sana kwenye ufahamu wako. Kitabu cha Mathayo sura 24, nitasoma mstari wa 31 na 32. Oh, thank you Jesus. Mathayo sura 24, mstari wa 31 32. Sikia. Biblia inasema hivi, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watakusanya wateule wake kutoka pepo nne, Kumradhi, sura 32. Okay, Kutoka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Basi kwa mtini jifunzeni, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. What I want to say ni kwamba tunaishi katika siku za mwisho. Biblia inasema kwamba kwa mtini jifunzeni, alafu anaendelea kusema kwamba myaonapo hayo yote tambueni ya kuwa yu karibu. When you have that sense kwamba Yesu anarudi wakati wowote, unapokuwa na hiyo sense kwamba it might be now, inawezekana ikawa ni sasa. Actually inabadilika kuwa tu swala ambalo unakuwa unajifunza, linakuwa ni swala ambalo linakuwa ni sehemu ya maisha yako. Kwa mfano mimi ninapokwenda washroom, moja kwa moja najua tunakwenda washroom ya wanaume. Yani I don't go there na kuanza kufikiria hivi niende ya wadada au niende ya wanaume. Automatically, kwa sababu nimeshafahamu tangu nikiwa mtoto kwamba mimi ni mwanaume, kwa akili yangu moja kwa moja inanipeleka kwenye men's restroom au washroom ya wanaume. Yani ni moja kwa moja napokwenda uani, moja kwa moja naenda wala sifikiri wala moyo wangu hauna muda wa kudiscuss. There is no discussion about it. Kwa hiyo unapojua kwamba unaishi katika siku za mwisho, kwanza unakuwa cautious, unakuwa alert, unakuwa wakati wote unakuwa makini kwamba kuna vitu vingine shetani anaweza kavileta vikaonekana ni vizuri, lakini mwisho wake ni mbaya. Kwa hiyo unakuwa makini kwamba sasa inabidi niwe makini. Okay? Unakuwa makini, haumisi kuomba kwa sababu unajua Biblia inasema kwamba Ibilisi anafanya kazi kwa nguvu kwa sababu anajua kwamba muda wake ni mchache. He knows, shetani anajua kwamba muda wake ni mchache, kwa anakuja kwa speed kubwa. Kwa shetani anapokuja kwa speed kubwa, wewe ule wakati ambao unataka ku break, shetani anatumia opportunity kwa ajili ya kupenyeza mambo yake. Na hii inafanyika kwa mtu mmoja mmoja kama Mkristo, lakini pia inafanyika kwa mwili wa Kristo kama kanisa. Wakati wote ule ambao kanisa linakuwa linapunguza kuomba, linapunguza namna ya kutembea na Mungu, linapunguza namna ya kumtafuta Mungu, shetani anafanikiwa kupenyeza mambo yake. Na mambo ni hatari sana ambayo yanaweza yakatokea kwa sababu ya kuachilia fursa ya shetani kufanya mambo yake. Unaweza kusoma vitabu vya wafalme, unaona wakati wote ambapo Israeli walikuwa wanatenda dhambi na kuachia fursa, Ibilisi aliingia ghafla na kusababisha maangamizi ambayo yalikuwa permanent, mengine kwenye kuleta permanent impact, madhara yanayodumu kwenye maisha yao. Kwa hiyo hizi ni nyakati ambazo unatakiwa uwe na speed iliyonyooka, sio unapanda speed unapunguza. Unaomba katika speed inayoendelea, unasoma Biblia katika speed inayoendelea, unamtumikia Mungu katika speed inayoendelea. Yani sio unatumika leo kesho unapunguza, unatumika leo kesho unapunguza. We are living in dangerous time. Sasa tutapitia vitu kadhaa ambavyo Bwana alivisema. Kimoja hapo nimekisema hapa, Biblia inasema kwamba kwa mtini jifunzeni. Katika siku miaka michache iliyopita tumeona developments kubwa sana huko Israeli. Biblia inaposema kwa mtini jifunzeni, mengi natumika kuelezea kama fumbo kwa habari ya taifa la Israeli. Kwa mnapoona hayo, Biblia inasema, ngoja nisome tena. Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Kwa hiyo hapa Yesu kimsingi alikuwa anatoa unabii kwamba mtakapoona taifa la Israeli limenyanyuka tena, mkae mkijua kwamba mwatambua wakati wa mavuno ukaribu. Manake nyakati za wakati wa mwisho umekaribia, au ndio huo in other ways, kwa sababu anasema ukaribu. Kwa tupo katika wakati wa mwisho tukijua saa na siku na dakika, asiyejua mtu yeyote jambo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo tunaishi katika nyakati za mwisho. So unapokuwa unajua haya, Biblia inasema kwa mtini jifunzeni. Unapoona taifa la Israeli limenyanyuka na kuchanua majani, ujue kwamba wakati ukaribu. Na kuna developments nyingi sana ambazo zinatokea Mashariki ya Kati, around taifa la Israel na ulimwenguni kote around that, kuzunguka hiyo, kwa sababu tunajiandaa kuingia, dunia inajiandaa kuingia katika kipindi cha mpinga Kristo ambapo kanisa la Bwana litakuwa limenyakuliwa. Kwa hiyo dunia inajiandaa, everything is merging towards that. Kila kitu kinajikunja, kinajitengeneza ili kiweze kufikia wakati wa unyakuo na moja kwa moja kuingia wakati wa mpinga Kristo. Kimsingi sio sana kuingia wakati wa unyakuo, kuingia kipindi cha mpinga Kristo, kwa sababu unyakuo utakuwa umetokea hapo katikati. Kwa hiyo dunia nzima inajikunja kuelekea hapo. Kwa hiyo utakapoyaona hayo, Mapinduzi ya teknolojia. Danieli sura ya 12, ukisoma mapinduzi ya teknolojia au yanayotokea, ukisoma Danieli sura ya 12 utaangalia jinsi Biblia inavyosema kwamba kutakuwa na ongezeko kubwa sana la maarifa yataongezeka na watu watakimbia huku na huko. There will be amazing infrastructure, yani kutakuwa na mifumo ya usafiri ambayo nisemeje, inasaidia watu kwenda maeneo mbalimbali, lakini pia teknolojia itaongezeka, dunia inakuwa kijiji kimoja. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo haviwezi vikawa vimetokea kama coincidence. There is no coincidence in this. Haiwezekani taifa la Israel likanyanyuka mwaka 1977 78, likanyanyuka taifa la Israel likawa na power, at the same time technological evolution inatokea, at the same time ongezeko kubwa la dhambi linatokea kwa ulimwengu. Kitabu cha Mathayo hiyo hiyo sura 24 mstari wa 12, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Biblia ya Kiingereza hapa niko nayo inasema because of the increase of wickedness the love of most will grow cold, kwamba kutakuwa na ongezeko kubwa la dhambi. Sasa unaweza ukafahamu namna ambavyo ongezeko kubwa la dhambi limetokea, kwamba ongezeko la uovu duniani ni spidi yake ni kubwa, na vitu vya uovu vinachukuliwa sasa hivi ni kama vitu vya kawaida. Ni huwa natoa mfano huu na nimewahi kutoa hata kwenye moja ya video nimeupload. Mimi nimeanza kusafiri mwaka 2010 nilivyokuwa nakuja sekondari Kibaha, nikaja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kutokea nyumbani kwetu Mbeya. Kwa hiyo katika hiyo mara ya kwanza nilipokuwa nasafiri kipindi hicho, it was impossible, haikuwezekana kabisa kwa namna moja au nyingine, kwa namna yoyote, hizi video za nyimbo za wasanii ambazo sasa hivi zinapigwa kwenye mabasi kupigwa kipindi hicho, ilikuwa haiwezekani. Yaani huwezi hata ukawaza hizo nyimbo zinazopigwa, lakini sasa hivi zinapigwa na watu wanaangalia pale, kina dada wako uchi, wako pale wanacheza, wanashikana na vijana na mabinti in very provocative way, katika namna ambayo ni za kihuni sana, lakini watu wamekaa pale, wakubwa na wadogo, wanaangalia. Tunaona evolution ya mambo ya ndoa za jinsia moja inavyoendelea, tunaona evolution ya divorce inavyoendelea, tunaona evolution ya mistrust ambayo inaendelea, tunaona pia hata ukandamizaji pia unaoendelea katika maeneo mbalimbali. Hadi Biblia inasema kwamba soma sasa kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3, naelezea hali ya makanisa pia katika siku za mwisho. Haiwezekani hali ya kanisa iliyoongelewa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na ya 3 ndio hiyo hiyo iwepo pia katika kipindi hiki. Unaona hizo evidence, there are different angles we are seeing. Tunaona taifa la Israeli, tunaona hali ya ongezeko la maasi, tunaona hali ya kanisa pia inavyokuwa ambayo inaelezewa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3 kwa yale makanisa 7 ambayo yanaelezewa. Unaweza kusoma kwa binafsi. Tunaona hali ya kanisa ambavyo ina turn. Tunaona watumishi wa Mungu na watu wanaomjua Mungu wabadilisha makanisa yanakuwa kama ni maeneo ya michezo, yani kama michezo inapigwa, kama ni siasa fulani zinapigwa, inachukuliwa advantage. Unaweza ukamwona mtumishi wa Mungu hana aibu na anaongea uongo mbele ya public, labda amejiungamanisha na mwanasiasa fulani, anaongea uongo mbele ya public na haoni aibu, haogopi. Unaona, hana conscious, yani conscious hata ya mtu ambaye hamjui Mungu anasema there is something wrong here. Lakini yeye ambaye anajiita mtumishi wa Mungu, yeye amekaa pale na anaongea very open. Kwa nini anaongea wazi nafanya hivi? Ni kwa sababu tunaishi katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3 ya hali ya kanisa iliyopo. Kwa hiyo ukisoma pale anasema kwamba anapoongea anaongelea kwamba kuna wengine wamo humo ndani lakini sio watu wa Mungu. Maandiko yanaongelea moja kwa moja. Sitaki kwenda details katika kanisa moja moja katika yale makanisa 7, lakini unaweza ukaona uovu. Na Yesu anasema katika yale makanisa 7 anawaonya, anasema usipotubu nitakuja na nitaleta hukumu juu yako. Usipotubu nitakuja na nitaleta hukumu juu yako. Usipotubu nitakuja nitaleta hukumu juu yako. Yesu anasema kwa yale makanisa 7. Sasa haya makanisa 7 tunayaona live leo katika siku zetu hizi tunazoishi. Sio coincidence. Coincidence haitokei mara 4, mara 5, mara 6 at the same time. That is not coincidence. Hiyo probability haipo. Huo uwezekano haupo. Kwa hivi ni vitu ambavyo vimekuwa arranged, predestinated in the spirit world, vimeshatengenezwa katika ulimwengu wa roho ili viweze kutokea katika siku za mwisho. Kwa nini? Kwa sababu shetani anakuwa na activities zake nyingi, na Mungu pia anatamani watu wengi waokolewe wapate kufikiria toba. Kwa hiyo the battle between the two kingdoms, vita katika hizi falme mbili ni kubwa sana, lakini at the end ushindi lazima watu wataokolewa na kufunguliwa na kumjua Yesu. Hallelujah. Kitu kingine unaweza ukaona katika siku za mwisho, katika kitabu hiki cha Mathayo 24 mstari wa 11 inasema, and many false prophets will appear and deceive many people, na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. I mean, kama leo hujaona manabii wa uongo, then sijui uko dunia gani. At least ukiwa Tanzania unasikia Kiswahili, nchi zote zinazosikia Kiswahili hapa napoongea, mmeona manabii wa uongo wengi sana. I mean, ni wengi. I mean, sijui nisemeje. Ni wengi mpaka wamekuwa wengi wamepitiliza. Ni wengi kweli kweli, na watazidi kuongezeka kwa sababu tupo katika siku za mwisho. They have to come to the apex. Wataendelea kuongezeka na kuongeza dimensions wanavyofanya vitu. Na manabii wa uongo wanafanya vitu alafu wanapigiwa makofi. Sasa yaani unajiuliza hivi wale watu wanaosikiliza hata macho yao yafunguliwi, hawaoni hata kuona. Lakini Biblia hapa inasema kwamba manabii wengi wa uongo watatokea, many false prophets shall appear and shall deceive many people, watawadanganya watu wengi. Nisome kwa Biblia ya Kiswahili, nadhani natumia neno hilo hilo tu kwamba manabii wengi wa uongo watatokea. Thank you Jesus. Mstari wa 11 Mathayo 24 inasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Kwa hiyo wangapi watakuwa upande wa manabii wa uongo? Jibu ni simple, wengi. Kwa hiyo tutakuwa na manabii wengi wa uongo. And this time and at this time and age tunao manabii wengi. Sio coincidence imetokea, ni nyakati za siku za mwisho. Sasa manabii wa uongo wanafanya nini? Manabii wa uongo hao wanatumia mizimu na mapepo na mashetani yanazungumza nao. Wengine unaenda kwa nabii wa uongo anakupa maneno ya kimungu kweli, lakini ana uongo ndani yake na atakuwa mtenda dhambi ndani yake. Anakuwa ni nabii lakini ni mzinzi, anakuwa ni nabii lakini anajiproud, spirit of pride, kwa sababu hiyo ni characteristic moja kubwa sana ya Lucifer, ni pride. Unaiona pride, na pride ni dhambi ambayo pekee inaweza ikaonekana kirahisi. Unaona hata shetani alivyokuwa mbele za Mungu alikuwa na pride, ilikuwa inaonekana kwake. Unaona, so pride is something can be seen, na inaweza ikaonekana na mtu ambaye yuko pembeni. Yule wa mwenyewe anaye act pride anaweza asijione kwamba ana pride, lakini watu wengine wanaweza wakadetect. Ni dhambi pekee ambayo inaweza ikawa detected na mtu mwingine wakati anayeifanya hajidetect kwamba nipo natenda dhambi. So lakini inakuwa ni kwa sababu mtu tayari ndani ya moyo wake amekuwa corrupt, amekufa katika kiwango cha kwamba hawezi kudetect uovu unaofanyika kupitia yeye. Yaani shetani anamtumia alafu yeye hajui kwamba anatumiwa na shetani. Lakini watu walioko pembeni wanaweza wakamuona, ambao wako sawa na Mungu wanaweza wakamuona na kudetect ile pride. The only problem ni kwamba mtu akiwa na pride na mwingine akajinyenyekeza kwenye ile pride, atakuwa anapigia makofi tu. Kwa hiyo huyu nabii wa uongo anafanya uongo, huyu mtume wa uongo anafanya uongo, anatukana, wengi dhambi kubwa wanayofanya inayowasumbua manabii wa uongo ni uzinzi. Wanakuwa nalala sana na wanawake ovyo ovyo sana. Na pia ni kwa sababu katika maandiko Yesu anasema kwa habari ya siku za mwisho, anasema kizazi hiki cha mwisho cha dhambi na uzinzi. Kwa Yesu anaamua kuspecify kwamba sio tu dhambi, ana specify zaidi uzinzi. Kwa hiyo hii ni namna ambao wanatumia kupata powers za kuweza kuwa deceive na kuwadanganya watu. Tunaishi katika siku za mwisho. You must be careful. Lazima uwe makini na ujue kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho. Kwa unapoona kiongozi wako wa dini kila siku anapiga picha amekaa na magari makubwa na manini na nini kwa ajili ya show. I mean, mwingine anaweza kuwa ni mali zake tu, anaamua kuwa nazo. I mean, it's nothing bad kuonesha Mungu amekubariki namna gani, maybe sio mbaya, lakini utakapokuwa unafanya show, everybody atajua unafanya show na itakuwa ni show. It doesn't matter how it is. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya characteristics ambazo shetani anazidevelop. Na anavyozidevelop hizi shetani, kwa nini anazidevelop hizi characteristics? Anataka kuzidevelop ili aziambukize kwa watoto. Kwa anajua kwamba akiziambukiza kwa watoto, hawa watoto ndio watajua this is the church. Kwa anaambukiza ile mbegu ya kuchakachua kanisa. Unaona? Rafiki yangu mmoja alikuwa ameenda kusali kanisa fulani. Alikuwa ni mgeni, amekuja Tanzania kwa ajili ya kwenda kwenye hiyo kanisa.
Mimi nikamwambia bwana, kwenye ile kanisa unalokwenda lile bwana, wadada watakuomba namba bwana. Leo umevaa vizuri hivi. I mean, nilimwambia tu, I didn't even think much about it, lakini ninalifahamu ile kanisa walivyo, nikamwambia tu hivyo. Sitataja jina la kanisa wala huyo mchungaji. Akaondoka akaenda kwenye hiyo church. Then amefika huko on that day, I mean, amerudi akaniambia, brother, ulitabiri nini? Nikamwambia mimi sikutabiri, nilikwambia tu wadada watano wamemwomba namba. I mean, unatokaje kwenye nyumba ya ibada umejaa uwepo wa Mungu and five girls are coming to you na wanataka namba? Kwa hiyo unaweza ukapata mahesabu kwamba namna gani kwenye nyumba ya Mungu kunaweza kukakosa uwepo wa Mungu kiasi kwamba mtu anatoka kwenye ibada alafu unakuwa unafikiria relationship in such a way that you are asking somebody's number. Where is the fear of God? Kwa hiyo tunaishi katika hiki kizazi leo, it's a confused society. A confused society that does not have, ni confused society ambayo haina neno la Mungu halisia, haina wahubiri halisia. Inahubiri watakao wanafundisha kuhusu mafanikio na kuhusu pesa na kuhusu ndoa na kuhusu mahitaji yako ya duniani na nini. Kwa hiyo when you don't get the right way, unapokuwa upati neno sahihi, ni rahisi kuangukia kwenye eneo ambalo sio sahihi. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa vulnerable, hawajui kuishi sahihi, kuwa na, au kudevelop mahusiano sawasawa na Mungu. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni challenge. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi katika siku za mwisho. Kwa hiyo all this, hivi vitu vyote vinafanyika, shetani yuko katika strategy maalum, na strategy yake ni kufanya watu wengi sana wakae mbali na Mungu, kwa sababu watu watakapokuwa wanakaa mbali na Mungu, watu watakapokuwa wanakaa mbali na Mungu, moja kwa moja watakuwa hawawezi tena kuwa na impact ya kuwafanya watu wengi waje kwa Yesu. Kwa hiyo wale ambao tayari wamekuja kwa Yesu wanafanywa kwamba wawe dormant, wachukulie kanisa ni kitu cha siku zote. Wale ambao hawajafika bado kwa Mungu, shetani anaongezea mzigo wa utumishi katika dhambi na wanaongezea mzigo wa kuwatenganisha wao na Mungu, waone kwamba mambo ya kiroho au mambo ya kimungu sio ya halisia, waone kwamba mambo ya kimungu ni mambo ya kupoteza muda. So the enemy is try to, anajaribu kuongeza ule ukuta uliopo katikati ya mwanadamu na Mungu, kwa mtu ambaye anamjua Mungu tayari na kwa mtu ambaye hamjui Mungu. Kwa hiyo inapokuwa sasa wakati kama huo, kanisa la Mungu katika hizi siku za mwisho, shetani anajaribu kukifanya sasa kanisa la Mungu analifanya likose nguvu, lifanane na ulimwengu. Mimi ninaangalia makanisa mbalimbali, of course, na maybe kwenda pia maeneo mbalimbali hata kwenye huduma na vitu vya namna hiyo. Unaweza ukaona namna ambavyo kanisa limeondoka kwenye plan au kusudi la Mungu, na naongelea maeneo ya ibada ambayo yalikuwa ni mtu akienda anasema nasikia uwepo wa Mungu. Sasa kwa sababu ya kukosa uwepo wa Mungu, siku za mwisho shetani anajaribu kufake uwepo wa Mungu kwa watu. Kwa anajaribu kufake uwepo wa Mungu. Hebu imagine. Sikia, ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie. Wakati wowote vipawa na karama huwa vinanyanyuka ama kutoka kwa mtu anayemtafuta Mungu ama kutoka kwa katika kipindi cha uamsho. Lakini mara nyingi kipindi cha uamsho ndio watu wengi wanamtafuta Mungu. Kwa sababu watu wengi wanamtafuta Mungu katika kipindi cha uamsho, vipawa na karama hutokea. Sasa siku za leo watu wameacha kumtafuta Mungu. I mean, tupo katika kipindi kigumu, tuko katika kipindi kikavu. Katika kipindi hiki naweza nikasema ni kipindi kikavu katika ulimwengu wa roho kwa habari ya kanisa. Uamsho umekuwa ni ndio kilio kwamba tunamwomba Mungu alete uamsho. Hii ni ajenda na ya mtu yeyote ambayo ipo active katika ulimwengu wa roho kwa mtu anayemjua Mungu. Lakini inakuwaje sasa katika hiki kipindi ambacho ni cha namna hii, then ndo wananyanyuka manabii wengi na mitume wengi na watumishi wengi? Hichi sio kipindi ambacho watu wananyanyuka kwenda, watu wananyanyuka kipindi ambapo wanasikia fire, wanasikia nguvu ya Mungu inatembea, au huyo mtu ana experience na Mungu binafsi, ndio mtu mmoja mmoja ananyanyuka kwenda kumtumikia Mungu. Lakini sababu kubwa katika hizi siku za mwisho ni kwamba shetani ameamua kutumia hiyo njia kwa ajili ya kuinua watu ambao watakuja kufundisha mafundisho ambayo sio sahihi na kuleta uganga na uganga wa kienyeji na uchawi kwenye nyumba za Mungu. Kwa uchawi na uganga wa kienyeji unafanyika kwenye nyumba za Mungu. Unaweza uka check some videos, maybe nitazipost kwenye nani hapa, some videos, uangalie watu ambao Wametumika kwa ufalme wa giza kama mitume na manabii, wametabiria watu, wanawaombea watu tena kwa jina la Yesu na makubwa yanatokea kwao, lakini walikuwa waganga wa kienyeji. Unaona, na walikuwa na watu wanaenda kwao na wachungaji wengi wanaenda kwao wanaomba nguvu hizo. Kwa hiyo these things are real, hivi vitu ni vya ukweli, na nakwambia asilimia kubwa ya watu unaoona ni manabii, wengi ni manabii wa uongo. Sasa hii ni swala gumu sana, kwa sababu unaanza kupiga picha ya nabii wako na inawezekana nabii wako na ni nabii wa uongo vile vile. Unaona? Kwa hiyo na by the way hakunaga cha nabii wangu, tuna nabii wa Mungu. Kwa hiyo kama ameshakuwa wako tayari, hiyo ni dalili ya kwamba yumkini na wewe upo chini ya hiyo spell. Na changamoto ni kubwa zaidi kama mtu bado hajijui. Kwa hiyo tunaishi katika kipindi cha siku za mwisho. This I want to stress, I want to press. Tunaishi katika kipindi cha siku za mwisho. Na kama mtu ambaye unamjua Mungu katika kipindi hiki, huu ndio wakati wa kuomba sana. Huu ni wakati wa kumjua Mungu sana kwa kumtafakari na kusoma neno lake na kukaa magotini pa Yesu na kuomba na kumtafuta Mungu ili Mungu aweze kudhihirika Mungu aliye wa kweli, kwa sababu walio wa Farao wataweka nyoka chini na wataweka fimbo chini na fimbo itabadilika kuwa nyoka. Hawa ni manabii wa uongo. Lakini bado ipo fimbo ya Musa ambayo Musa ataitupa chini na hiyo fimbo itakuwa itakapobadilika kuwa nyoka itawameza nyoka wengine. There is that difference kwamba nabii wa Mungu atakapokuwepo, nguvu ya kweli ya Mungu, mtumishi wa Mungu yote atakapokuwepo. Na mtumishi wa Mungu simaanishi tu pastor, I mean mshirika wa kawaida ambaye anatembea na Mungu atakapokuwepo, ndipo patakapokuwa na uwepo wa Mungu ambapo kazi zote za giza hazitafanikiwa. Yesu anasemaje? Anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu ambao milango ya kuzimu haitalishinda kamwe. Tunaishi katika kipindi ambacho ni cha siku za mwisho. Kuna uovu mwingi, lakini Mungu amejisazia kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda kamwe. Mungu amejisazia watu ambao hawatakubali kutenda dhambi au kuanguka kwenye dhambi kwa namna yoyote ile. Wapo tayari hata wafukuzwe kwenye kazi zao au wasipate promotion au katika biashara wasionekane wamefanikiwa, wasiende sehemu yoyote. Wamekubali, wasema we will stick with God, kwa sababu shetani amepeleka huko systems pia ambazo zina block, kwa sababu huu ulimwengu ni ulimwengu ambao umeanguka. Maana nini ulimwengu umeanguka? Ulimwengu upo katika mikono ya giza, upo katika mikono ya shetani. Kwa watu wa Mungu, kazi yetu tunaomba, tunamuengage Mungu ili kubreak hizo system. Sasa ngome zingine ni system ambazo shetani ameziweka na zimekuwa very complex. Simaanishi nguvu ya Mungu haitoshi kuzibomoa, lakini inabidi persistence na umoja na vitu vingi ambavyo mara nyingine mtu mmoja anaweza stoboe kuvibomoa. Na tunaishi katika ulimwengu ulioanguka, na ndio maana changamoto bado zipo, hata kama mtu ni mtu wa Mungu bado uko duniani. Lakini what I'm trying to say ni kwamba hiyo mifumo ya rushwa iliyokuwepo, unataka uende kwenye siasa, rushwa ni nyingi. Mtu wa Mungu huwezi ukatoa rushwa ili uingie kwenye siasa. It doesn't work. Huwezi ukatoa rushwa ili ufanikiwe biashara yako. It doesn't work. Hiyo ni mifumo ambayo shetani anaiweka ili kuzuia watu wa Mungu kwenda mbele. Sasa shetani anapokuwa anaiweka hiyo mifumo, na sisi kama watu ambao tumemjua Mungu na Mungu ametuokoa kutoka dhambini, hatuwezi kwenda kubend kwenye mifumo ya shetani. Kwa mtu anasema kwamba nipo tayari, kama Mungu hatanifanikisha thank God, lakini kama Bwana hata niruhusu au mlango hajaufungua, sipo tayari kutoa rushwa, sipo tayari kwenda kufanya uzinzi, sipo tayari kwenda kuuza utu wangu kwa mwanasiasa, sipo tayari kwenda kuuza utu wangu kwa nabii fulani ambaye huyo nabii ana mafuta ya giza ili aniwekee mikono nipate cheo, nipate. No, I'm not ready. It is not a bargaining point. Yani sio issue ya discussion. Sipo, haipo, sipo, yani it is not there at all. Katika kipindi cha siku za mwisho tunakiona kwa Danieli na Shadrach, Meshach, Abednego walipokuwa utumwani, hawakuwa tayari kucompromise kwa sababu yoyote. Kama kufa na tufe, kama ni vyeo achana navyo. Nakumbuka Danieli walimtoa kwenye cheo alichokuwa nacho katika wale watatu ambao walikuwa wamewekwa karibu na mfalme. Danieli wakataka kumshusha na wakamtafutia kesi mbalimbali, wakaamua kupitia kwa Mungu wake ili kumwangusha. Na walivyojaribu kumwangusha Danieli, Danieli alikuwa tayari akisema, mimi niko tayari niende kwenye tundu la simba, I'm not going to compromise. What of the church today? Vipi kuhusu wewe rafiki yangu, upo tayari kucompromise? I mean, hata kama ukicompromise unatumia ile pesa kwenda kujenga kanisa, it is zero.
Ni sifuri. You better never try to do that. Hallelujah. Bora usije ukajaribu kutoa hiyo pesa. Yaani kwanza usifanye. Na kama umefanya usijaribu kwenda kutoa hiyo pesa kwamba ndio ninaitakasa. Hauitakasi pesa ya kutoa fungu la kumi. Hauitakasi pesa ya kutoa sadaka. Hautakasi pesa ya kupeleka kwa yatima. Hiyo zozote ni namna ambapo shetani anatumia kwa ajili ya kuwadanganya watu waingie kwenye dhambi. Na ukisha tumia hiyo namna ukaenda ukatumika na shetani kwenye hiyo namna, ukishatumika kwa shetani unakuwa ni agent wake wa kuweza kufanikisha kazi za nguvu za giza. Sasa watu wanadhani kwamba ili kuwa agent wa shetani lazima niwe mchawi, niende kwa au niwe mganga niweze kutumika naye kwenye no. Unaweza kuwa na agent wa shetani katika kutenda dhambi. Unatenda dhambi, una accomplish kazi za shetani duniani. Unatoa rushwa, una accomplish kazi za shetani duniani. You are an agent, you are working with the devil, which means your father is the devil. Biblia inasema kwamba watendao dhambi ni wa Ibilisi. Kwa usifanyike kuwa mtoto wa Ibilisi katika siku za mwisho. Shetani is very deceiving. Anadanganya kwa ulaini. Hawezi akaja kwa namna nyepesi, amini ngumu. Anakuja kwa namna laini, namna nyepesi ambayo itafanya uone kwamba vile yes, huenda sio sana kwamba hiki kitu ni kibaya. But if it is evil in the Bible, it is evil yesterday, it is evil today, it's evil tomorrow. Kwa hiyo nakushauri mtu wa Mungu, keep the fire of God burning. Waka moto wa Mungu kwenye maisha yako. Na katika hizi siku za mwisho chochea. Jinsi Yesu anavyoona Yesu anakaribia kurudi, chochea, ongeza moto, mtafute Mungu, omba, funga, kaa magotini pa Bwana, angalia kipawa na karama Mungu alichokupa, kitumie maximum. Kama ni kwa watu ambao Mungu amekupa kwenye maisha yako, hakikisha unawaombea, hakikisha unawaambia habari za Yesu. Fursa unazozipata mara nyingi ikiwa kwenye usafiri, huwa nawaambia watu habari za Yesu. Majirani zangu sana kwa nimekaa nao kwenye gari, kwenye treni. Siku hizi na treni kwenda Dodoma, huwa naenda sana Dodoma. Kwenye treni nawaambia yule jirani yangu, natamani nimwambie habari za Yesu, na namwambia, sidhani kama au sikumbuki siku ambayo nimesafiri sijaongea na jirani yangu kuhusu habari za Yesu. Na wakati mwingine inakuwa ni fursa ya kipekee. Fanya hivyo, waambie watu habari za Yesu. Umepanda kwenye daladala, waambie watu habari za Yesu. Mungu anakushuhudia kwenda mtaani kuhubiri, nenda kawaambie watu habari za Yesu. Mungu anakushuhudia kwenda nyumba kwa nyumba, nenda kawaambie watu habari za Yesu. Umekaa kwenye kanisa, kuwa sehemu ya kanisa, kuwa moto na Yesu. Na kama kanisa linakuzuia, hama. Hilo neno gumu kweli. Hama ili upate sehemu sahihi ambayo utaweza kuwafanya watu wamjue Mungu na wewe utamjua Mungu. Hili ndio kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Mungu anakutuma kwenda kufanya mikutano ya Injili. Mungu anakutuma kwenda kuchangia. Sasa watu wanaenda kutoa matoleo ili wabarikiwe. Yaani unaenda kutoa matoleo ili ubarikiwe. The Bible does not talk about that. Hiyo ni advantage ambayo Mungu anakupa. Unatoa kwa sababu una moyo wa upendo. That's it. Bwana asifiwe sana. Ninakuchochea katika jina la Yesu. Huu ukawe ni wakati mpya kwako wa kutembea na Mungu katika siku za mwisho ukiwa umejaa moto wa Mungu. Kutembea na Mungu katika siku za mwisho ukiwa unatamani Mungu aonekane. Unatembea na Mungu katika siku za mwisho ukiwa unatamani uamsho wa kweli utokee. Unatamani wewe uwe chombo cha au njia ya kuleta watu kwa Yesu kwa namna mbalimbali ambayo Mungu amekupa, kwa vipawa ambavyo Mungu amekupa, kwa maeneo ya kazi, kwa maeneo ya biashara, kwa maeneo mbalimbali ambayo Mungu amekupa, na wewe ni wa muhimu sana, na Mungu ana mpango kukutumia wewe katika siku hizi za mwisho. Do not be corrupted. Kama kitu kinakuambia kwenye conscience yako hii sio sawa, hii kanisa, huyu mchungaji unayemsikiliza ni mwizi, huyu nabii ni mwongo na ni mwizi, kimbia. Do not play around. You are going to die there. Utakufa hapo na utakufa katika dhambi, na utaingizwa mapepo na utaingizwa mizimu, kwa sababu unaenda unalipia pesa ili uweze kupata baraka, unatoa pesa ili uweze kupata huduma za kiroho. You are bewitched. Unalogwa hapo. Run away. Be on fire for God. Mtafute Mungu binafsi. Kajifunze neno la Mungu, Biblia. Ukienda baadhi ya vipindi vilivyopita, unaweza ka scroll some parts of the past YouTube channels, videos those post, nimeelezea namna ya kusoma neno la Mungu. Unaweza kutumia hiyo au namna yoyote ambayo Mungu atakufundisha kila siku. Nenda kasome Biblia.
Umjue Mungu, Genesis to Revelation, mwanzo mpaka Ufunuo. Nenda kaombe kila siku, uweke muda wako wa kukaa na Mungu na kuomba. Pata fursa za kuambia watu wengine habari za Yesu na uwe sehemu ya kanisa ambalo liko moto na Yesu. Ninakwambia rafiki yangu, utatembea na moto wa Mungu katika siku za mwisho. Hautapoa, hautapungua, utazidi kuongezeka na utapata satisfaction ya maisha. Siku ya kufa unasema kwamba nimevipiga vita vizuri, imani nimeilinda. Mungu akubariki sana. Naomba nikuombee kama katika maneno haya umemwacha Mungu, umerudi nyuma, umejihusisha na manabii wa uongo, au umeacha wokovu, au hujaokoka na unatamani kumrudia Mungu. Omba pamoja nami maombi haya wakati huu, sema: E Bwana Yesu. Omba pamoja nami, sema: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninatubu leo dhambi zangu zote, kokote nilikotembea ambako ni nje ya mpango wako, ninaomba unisamehe. Neema yako ninaomba inihuishe, iniokoe, inifanye upya. Ninaamini kwamba ulikuja duniani, ninaamini kwamba ulikufa msalabani, ninaamini kwamba siku ya tatu ulifufuka kwa ajili yangu. Hivyo ninaomba nitakase kwa damu yako ya thamani. Siku ya leo nifanyike kuwa mwana wako katika jina la Yesu. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kuniweka huru katika jina la Yesu, amen. Kama umeomba nami maombi haya, umefanyika mwana wa Mungu, na kama ulikuwa umerudi nyuma, basi ni wakati wa kuwa moto na Yesu, ni wakati wa kwenda na Yesu. Na natamani nikuombee. Bwana Yesu, asante kwa kila aliyefanya haya maamuzi. Natamka neema yako juu yake, natamka nguvu yako katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu na ukae ndani yake kwa jina la Yesu. Roho zote za kichawi na mapepo zilizomrudisha nyuma na kumvuta maeneo yasiyo sahihi, na zibomoa hizo ngome na kuziangusha kwa jina la Yesu. Hazitakuwa tena sehemu ya maisha yake kwa jina la Yesu. Na yule ambaye amekupa maisha yake leo, naomba Roho wako Mtakatifu amshikilie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Sasa unaweza ukatufuatilia kupitia ukanifuatilia kupitia Instagram, jina langu ni Amani Mapamba au Mapamba J, ukisearch zote mbili unanipata, au Facebook Amani Mapamba, ama YouTube pia hapo unaweza ukaweka comment, subscribe, share na mtu mwingine, muokoe mtu mwingine kutoka kwenye mauti au kwenye hukumu ya milele kupitia huduma hii ya Revival Missions Outreach kwa kushare naye. Lakini pia tutakuwa na video zingine nzuri ambazo zitakuwa zinakuja, ambazo zitakuwa eye opening, za kufungua macho, na tunaamini Mungu anaenda kufanya mambo makubwa sana kupitia huduma hii. Mungu akubariki sana. Unaweza ukanitumia ujumbe WhatsApp pia 0764 432 768, 0764 432 768. Unaweza ukanitumia ujumbe WhatsApp, lakini tuna mpango, tunamwamini Mungu kwamba ana mpango wa kutumia katika kipindi hiki cha siku za mwisho kwa namna tofauti. Let there be revival, pakawe na uamsho ukianzia na wewe katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki media team katika jina la Yesu. Amen. Amen. God bless.